Kupiga stori na mama yetu, Mama Hasani, mama ambaye anasumbuliwa na dude fulani hivi ambalo analifuga ndani mwake. Mama Hasani, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Salama.
Mama yetu, tumekuja kupiga stori na wewe tujue mustakabali wa dude unaolifuga ndani vipi saizi?
Bado linanisumbua.
Bado nakutesa?
Bado linanitesa.
Ah, shida ipo wapi labda Mama Hasani?
Shida ndo kama hivyo, maana si nilikuambia kwamba nilienda kuongea na Mama Hadija.
Eh.
Nimeenda kuongea na Mama Hadija, Mama Hadija kaenda kwenye mizimu huko kachukua dawa kaja nayo. Ndo kama hivyo, lakini bado hali ya utulivu haijatulia bado. Bado linanitesa, yani bado kiujumla linanitesa. Hata jana sijalala ndani kwangu.
Ah, yani imefikia hatua ya kukimbia mji wako kweli?
Si unaona milango yote imefungwa. Sijalala ndani, yani linanitesa vibaya mno. Saa ingine linataka kutoka lizurure zurure nje.
Eh.
Sasa mwisho wa siku likizurura nje ni nini? Sinaibika.
Eh. Au limekosa chakula, limeamua sasa nataka litoke nje.
Hamna chakula, linakula kama kawaida.
Eh.
Sema tu labda linataka kuniumbua.
Eh.
Maana nilitaka maisha mazuri kwa haraka. Labda nataka kuniumbua.
Vipi, linatema pesa au limegoma kabisa?
Na hela zenyewe kwanza halitemi, na hela zenyewe hata zile zilizotemwa hakuna tena.
Hamna pesa yoyote.
Hamna pesa ya aina yoyote.
Ah, aisee, mbona kazi sana. Vipi sasa hiyo mizigo unayosema Mama Hadija amekuletea ni mizigo aina gani au ni dawa za aina gani?
Ni dawa. Kwa hiyo nakuwa na mwaga mwaga kule tangu jana alivyoniletea ile dawa sikuitumia, lakini leo nimeitumia, nimemwaga mwaga ndani, naona kidogo afadhali.
Eh.
Lakini hali bado mbaya.
Ah, aisee, hizo dawa zenyewe zinasaidia nini labda hadi kama maana sisi hatufahamu chochote kuhusu hizo dawa.
Hizo dawa tu zinasaidia hilo joka litulie ndani, maana linataka kutoka nje. Na maana likitoka nje litaleta athari mtaani. Si litakuwa linazurura mtaani.
Eh.
Kitakachotokea ni nini? Si athari.
Eh. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Mama Hadija alienda kukuletea dawa ya kutuliza hilo joka au?
Yeye ameniletea tu dawa ya kulituliza yeye, yani hali itulie kidogo. Lakini jana mimi nimekimbia nyumba yangu na sijalala ndani.
Ulilala wapi jana?
Jana imebidi tu niende nikalale kwa hiyo shoga yangu Hadija.
Ah, aise, ina maana unataka kutuambia kwamba wewe na Hadija saa hizi ni marafiki sana.
Sisi hatuna urafiki. Maana bifu letu liko pale pale, kama nilivyokuambia kwamba bifu tumeliweka pembeni, sasa hivi tunasaidiana swala hili. Ili swala likiisha basi tunachukua bifu tunaweka katikati, tunaendelea na maisha. Lakini kutokana na jinsi ninavyopitia, yeye mwenyewe tu kanionea huruma. Nikaenda kwake kanipokea.
Ah, aise, mbona hali ni mbaya sana. Umefikia hatua kukimbia mji kabisa. Lenyewe nataka nini mpaka kufikia hatua wewe kuondoka kwenye mji?
Nataka limmeze Hasani.
Eh. Na Hasani si ulisema hayupo, sasa litampata wapi?
Na ndio maana nimemhamisha hata mwanangu.
Eh.
Maana mwanangu najua hajui swala hilo la joka ndani.
Eh.
Hivi leo alione linatoka ndani huko.
Eh.
Yaani litanizalilisha sana.
Ikitokea bahati mbaya Hasani anaingia ndani anakutana na hilo dude itakuwaje labda?
Na ndio maana nimeshamwambia mwanangu sitaki uingie chumbani kwangu.
Si inasemekana kuwa hilo dude hata sebuleni linafika?
Yes, ndio Hadija akanipa dawa, sasa limetulia, linalipo humo ndani tu. Lakini hali kiukweli bado ni mbaya sana kwangu.
Saa hizi tunaruhusiwa kuingia ndani hata kuliangalia kwa mbali au masharti ni yale yale?
Yaani masharti ni yale yale, kama unataka kuchokoza tena huko, yaani usisubutu tu kuingia.
Ah, sasa kama limefikia hatua kutoka sebuleni, tunafungua tu mlango kwa mbali tu tunachungulia tulione angalau hata mashabiki waweze kuangalia, watazamaji waweze kuliangalia, walimwengu waweze kuliona kwa mbali, waweze kuona kinachoendelea.
Hapana, haliruhusiwi.
Hairuhusiwi. Ah, aisee, pole sana. Kwa hiyo saa hizi unaruhusiwa kuingia ndani au bado huruhusiwi kuingia nyumbani kwako?
Yaani humo ndani napaona pachungu, yaani naona kama kituo cha polisi. Siruhusi, sio kwamba siruhusiwi, ila hali iliyoko huko ni mbaya.
Na ikitokea umeingia ndani mwako inakuwaje labda?
Yaani mimi nahisi kama litanimeza.
Inaweza kukumeza? Ah, itakumezaje wakati wewe ndio ulioleta baba?
Mimi sikulileta, nililetewa.
Yeah.
Mimi sikulileta, nililetewa.
Kwa hiyo unasemaje sasa kwa zile dawa ambazo Mama Hadija ameahidi kukuletea ikiwemo hiyo dawa ya kulituliza na hizo dawa zingine, unasemaje sasa kwa hizo dawa zitakusaidia au bado kuna sehemu inatakiwa uende?
Kunisaidia haziwezi kunisaidia moja kwa moja, yani zile kama kuzituliza, yani kama limetulizwa tu.
Lakini na swala la kwenda mpaka wakubwa wangu waniite ndo niende. Siwezi kwenda tu.
Lakini mara ya mwisho ulituambia wamekuita uende, ina maana haukwenda mpaka toka kipindi kile mpaka leo?
Hasi nilienda ndo wakaniambia kwamba wanataka kumtoa nani Hasani. Kumchukua Hasani nikakataa. Kwa hiyo sijaenda tena.
Kwa hiyo mpaka upewe taarifa ndo uende.
Kama watanipa taarifa leo basi itabidi niende.
Sasa wakijua kama umeenda kwa Mama Hadija kukusaidia kuweza kulitoa hilo dude, hauoni kama ugomvi unazidi kuwa unaweza kuwa mbaya zaidi?
Sasa nitafanyaje? Msaada wangu mkubwa ndo Mama Hadija, nitafanyaje sasa?
Hapo shida yetu ni kwamba mgogoro hauoni kama unaweza kuongezeka zaidi? Yaani kule wanaweza kusema sasa huyu ametugeuka, acha na sisi tumgeuke. Huoni kuna makubwa yanaweza katokea hapo?
Kama watafanya hivyo, Mama Hadija si yuko vizuri, atapambana nao.
Kwa nataka kusema Mama Hadija ana uwezo wa kukusaidia zaidi.
Mama Hadija anaweza kunisaidia tu kama hivyo kulituliza, lakini kulitoa mle ndani hawezi.
Lakini Mama Hadija imesemekana kuwa ana uwezo wa kuliondoa na kuna baadhi ya mizigo amekuja kukusaidia ulitoe. Wewe upo tayari?
Kama anaweza mimi niko tayari anisaidie.
Zile pesa sasa, ulishazoea pesa za kuletewa, wewe hupendi kutafuta pesa, hauoni kama hapo inaweza ikawa ni shida kwako wewe sasa kuanza upya?
Sasa pesa zenyewe ndo kama hivyo hazionekaniki tena. Maana kulikuwa na migunia, yaani tuseme magunia ya hela humo ndani, lakini sasa hivi hata shilingi 100 hamna. Sasa ya kwa nini sitoke tu mimi nikaishi kwa amani?
Anyway, katika hizo pesa ambazo hilo dude lilikuwa linatema, hizo pesa ilikuwa inatakiwa utumie wewe mwenyewe au wewe na mwanao Hasani au wewe na ndugu zako pia?
Waliniambia kwamba wataniruhusu nitumie na ndugu zangu na mwanangu.
Sasa kwa nini wewe usingewekeza kwa ndugu angalau hata saizi hivi hali ulionayo, angalau ukampigia ndugu yako, bana, mimi naomba unisaidie pesa saizi mambo yangu hayako vizuri. Kwa nini usingewekeza kwa ndugu?
Sasa ningewekezaje kwa ndugu na kati wameniambia nisizitumie mpaka wanipe ruksa? Ina maana mimi hata shilingi 100 yao sijatumia.
Mama Hasani.
Kweli kabisa.
Mbona inasemekana toka mwanzo hizo pesa ulikuwa unatumia bana?
Sijatumia mimi.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba hata kama wakichukua dude lao wewe haujafaidi na wao hawajakufaidi, au unataka kusemaje?
Ila wao wamenifaidi mimi.
Wamekufaidi vipi tena?
Kama kutoa mikafara.
Hilo dude si ulikuwa unalifuga lakini
Ndio kama hivyo sasa nasema wamenifaidi pia na wameninyanyasa, yaani huo ni unyanyasaji.
Pesa zao si ulikuwa unaziona?
Nilikuwa naziona lakini nilikuwa sizitumii.
Kwa hiyo mipango ipo vipi sasa mpaka kufikia jioni, wewe na mji wako huu unaendeleaje sasa mpaka kufikia jioni itakuwaje?
Ndio kama hivyo sasa nawasikilizia, kama wataniambia niende niende nikawasikilize. Wanachotaka ni nini kwangu mimi.
Kwa hiyo inatakiwa uende leo.
Sijajua sasa mpaka sasa hivi hawajanipa taarifa ya aina yoyote.
Sasa Mama Hasani, dude limechechemaa ndani. Sawa? Ndani hapa kaliki. Kule haujapewa taarifa yoyote. Inatakiwa uendeje? Mama Hadija amekupa dawa ya kutuliza. Hauoni kama leo pia kuna hatihati ya kutokulala kwako?
Na sio hatihati nisilali kwangu, nalala tena kwa Mama Hadija.
Unalala kwa Mama Hadija?
Hapa nimekuja tu ili nihojiane na nyie.
I see. Kwa hiyo hata kubadilisha nguo, kuoga inatakiwa uende tu kwa Mama Hadija.
Anipe nguo zake nikae. Yaani ushoga kama unataka kurudi vile.
Na vipi kuhusu sasa yale madude mengine? Maana ulituambia sio hilo tu, yapo mengine. Hayo mengine yenyewe yametulia au ulikuwa unatudanganya, unatutisha na sisi tuogope zaidi?
Yaani humo ndani kwangu kuna gharika. Hamna kilichotulia mle ndani kwangu. Yaani heka heka. Sina amani. Yaani hata ndani kwangu kule naona kama kituo cha polisi, maana hata kuingia sijaingia tangu jana.
Lakini mara mwisho tuambia masharti ni madogo tu kulinyonyesha, kuyanyonyesha, mradi mnasubiri kesi yenu endelee, na kesi hukumu itakapotoka utajua nini cha kufanya, kama Hasani achukuliwe au wewe mwenyewe au ile dude lirudi. Si ndivyo ilivyokuwa au kuna mabadiliko mengine zaidi au uligoma kulinyonyesha ndio maana nimemuona heka heka zimezidi kuongezeka ndani?
Hamna, sijagoma. Sema tu lenyewe ndio linanisumbua, sijui tatizo ni nini.
Hauridhishi bwana.
Hapana, linanyonya mbona? Yaani kama bora hata ukae na mtoto ujue kwamba kuna huyu mtoto anaumwa, utampeleka labda nani hospitali akatibiwe, lakini sio lile jitu mle ndani. Yaani lile joka linanitesa kwa kweli.
Okay, kwa hiyo masharti natakiwa lini uingie ndani mwako baada ya Mama Hadija kukupatia hiyo dawa ya kuja kunyunyuzia kuweka utulivu?
Mama Hadija akaniambia wewe nyunyuzia litatulia utaingia ndani kwako, lakini mimi yani sasa hivi sina imani tena. Naona kama muda wote saa yote litanibadilikia, linaweza likanimeza.
Sisi tumemisi hapa kwako, japokuwa tumekuta milango imefungwa, wewe mwenyewe ndio hivyo umefika, umetukuta tupo hapa. Anyway, tukupe pole.
Nashukuru.
Panapo majaliwa sisi bana tutaendelea kuwa na wewe mpaka mwisho wa hili tukio. Mtazamaji, asante.